Naam, mambo vipi mtazamaji wa Simamia TV? Mimi ni Mwafrika, nipo na Uncle G, mchambuzi wa masuala mbalimbali kisiasa, uchumi, biashara na mengineyo. Bwana, leo tuna mjadala na mjadala wetu unahusu ni yale yale mambo ambayo yanaendelea kutokea kwenye jamii zetu, lakini kubwa zaidi ni tukio la jamaa hapa hapa nchini Tanzania kumjeruhi mke wake kwa kumuingizia upanga ama panga sehemu nyeti au sehemu za siri, naweza nikazungumza hivyo. Na matukio hayo yamekuwa yakiendelea. Tumeona juzi kati kuna matukio yalitokea hapo, tutajadili hapa na Uncle G, tuwe pamoja mpaka mwisho. Mambo vipi Uncle G?
Mambo yako poa. Namshukuru Mungu kabisa, afya yangu imezidi kuimarika, kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo.
Sawa, naona kuna matukio ambayo yanaendelea kutokea kwa sasa kwenye jamii zetu. Tumeona tukio la juzi hivi Swalha na mumewe Bwana Saidi kumpiga risasi, lakini baadaye ikaonekana taarifa tena jamaa naye kajitwanga risasi. Kwa mujibu wa polisi wamesema kwamba kajipiga naye kidevu, amefariki. Sasa tukio lingine limetokea hili la mume kumpenyezea panga sehemu za siri mke wake. Kwanza haya matukio yameendelea kushamili, ni jambo la kusikitisha. Kwanza wewe unazungumzaje kwa upande wako kwa matukio kama haya, hususan la huyu jamaa kumfanyia mkewe kama hivi?
Kwanza Mwafrika, si matukio haya mawili tu. Katika mwisho wa mwezi wa sita ambayo tunasema ni funga nusu mwaka
Mwisho wa mwezi wa 5,
yes. Mwisho wa mwezi wa tano na tunaingia sasa kwenye mwezi wa kufunga nusu ya mwaka 2022. Tunaona haya matukio sio mawili tu ambayo yametokea huku kanda ya Ziwa, bali pia kuna tukio lingine ambalo limetokea huko Dar es Salaam la binti wa kazi kumnyonga mtoto wa bosi wake, kwa maana yani kwamba binti alikuwa amewekwa mle ndani kama mfanyakazi wa ndani, lakini mwisho wa siku akamnyonga yule mtoto wa mwenye nyumba. Umeona? Lakini hili pia limetokea ni jana tu limetokea kwamba jamaa huko mkoa wa Mara anamtuhumu mpenzi wake, mke wake, kwamba alikuwa anachepuka na nini, kwa akamuingizia panga au kitu chenye ncha kali sehemu za siri. Haya matukio ni matukio mabaya na sisi tunayakemea. Ni matukio ambayo kiukweli si ya kibinadamu, sio ya kiutu. Unajua, kwa mfano tukianza na lile la Mwanza, kama mtu mmechokana, ni wapenzi, haina haja ya kung'ang'aniana. Hebu fuateni hata sheria. Kuna sheria mnaweza kuzifata kwa ajili ya kuachana au mkaachana tu kistaarabu, sio lazima kusababishana kupotezeana maisha. Wewe angalia kama jamaa amemuua mwanamke na yeye mwisho wa siku leo hii hayuko, yani wote wamekufa. Haya, wameacha nyumba, wameacha mtoto na nini. Sasa yule mtoto unafikiri ataishi katika mazingira gani? Manake mtoto mwenyewe pale wamemtengenezea mazingira ya kuharibiwa kisaikolojia. Umeona? Haya, huyu jamaa alikuwa anamtuhumu mkewe kwamba anachepuka. Unaona? Lakini wivu wa mapenzi.
wivu wa mapenzi.
Je, umemkuta na mwanaume? Jibu ni hakuna. Ni tuhuma tu, au labda mtu ameambiwa story na washikaji wa mtaani, anaamua tu maamuzi magumu kama haya. Mwisho wa siku ambacho kinatokea ni nini? Maanake lazima atakamatwa. Baada ya kukamatwa atawekwa ndani. Unafungwa kwa kitu ambacho ungetumia busara, ungetumia hekima, ungekimaliza na maisha mengine yangesonga. Haya, mtu mwingine labda umepewa kazi, kufanya kazi za ndani, unaona labda kuna kitu nakerwa mle ndani, unachukua maamuzi ya kumuua mtoto wa bosi wako. Huo ni kama unajihatarishia maisha. Kwa hiyo ni matukio ambayo mtu ambaye ameyafanya ukiyatafakari, kama ni mtu mwenye utimamu, unaona amekosa ubinadamu ndani yake. Ni matukio ya kinyama na ni matukio ambayo hayafai katika jamii, hususan katika nchi ya Tanzania tunayosema ni nchi ya watu ambao wamestaarabika. Kuona matukio kama haya ni aibu.
Uncle G, ni kweli sio matukio mazuri, matukio mabaya, matukio ya aibu, lakini twende mbele na kurudi nyuma. Tuje kwenye matukio haya mawili ya hivi karibuni, la jana na lile ambalo limemtokea yule Bwana Saidi na mkewe, kumuua mkewe na yeye kujiua, lakini huyu jamaa kumuingizia kitu chenye ncha kali mkewe sehemu za siri. Unashauri nini sasa kwa jamii? Kwa sababu unapomuona mwenzako anachepuka, Ni hatua gani anaweza akazichukua za haraka haraka ili kuhakikisha labda wanakuwa sawa ama chochote kinaweza katokea? Unashauri nini kwanza kwa hapo?
Unajua masuala ya mahusiano Mwafrika ni masuala ya hisia, na watu wanapokuwa pamoja maana yake hisia zao zimewapelekea kuwa pamoja. Lakini kama ambavyo kila mtu amezaliwa kwao, yani wamekutana ukubwani. Ujue mnapoingia kwenye ndoa kila mtu yani huyu amelelewa huku, huyu amelelewa huku, kwa mmekutana nyinyi ni wakubwa. Kwa sababu mmekutana ni wakubwa, maana yake mnakuja kila mtu ana tabia zake. Kwa hiyo unaweza kuwa wewe huchepuki ila yeye ana tabia hiyo ya kuchepuka. Lakini kumbuka kuna zile taratibu, na ndio maana tunaona kuna watu wanaenda kuomba kudai taraka, divorce kule mahakamani, kwamba bwana mimi na fulani hatuwezani, basi kwa sababu tumeishi miaka fulani inabidi tugawane mali 1 2 3. Mwisho wa siku kila mtu anaishi kwa uhuru wake. Huyu kama alikuwa na michepuko kweli anaendelea na michepuko yake huko, wewe unatafuta mwingine ambaye mnaendana na maisha yanakuwa yanasonga.
Sawa, umezungumza vizuri mtazamaji. Kama ndo tupo mwisho mwisho, nitakuwa na swali la mwisho kwa Anko G, lakini kwa nilivyomuelewa hapa, kwenye mahusiano kuna mambo mengi. Ukiona hayaeleweki basi kaa pembeni. Kwa nini unamtoa mwenzako roho? Kwa nini unamuua mwenzako? Kwa nini unamtendea kitendo cha unyama mwenzako? Sio kizuri. Kumbuka ni mtoto wa watu. Anko G, tunaenda kumalizia sasa kwenye matukio kama haya ambayo yanaendelea kutokea kwenye jamii zetu, hususan Tanzania, lakini Afrika nzima kumekuwa na matukio haya ambayo tunaona ndo yanatokea sana kwa sana. Labda kwa mwisho sasa unawasihi nini watu wote ambao wana hasira za haraka, wanafanya matukio kama haya, unawasihi kitu gani?
Unajua Mwafrika kila mtu ana hasira. Kila mtu ana hasira. Hakuna mtu ambaye ameumbwa bila hasira. Lakini hasira inapokuja mtu yoyote lazima uhakikishe kwamba unaicontrol. Tumeona, unajua matukio kama nilivyosema ni Afrika, sio Tanzania tu. Tunakumbuka tukio la Osinachi yule wa kule Nigeria, ambapo tunaona yule jamaa aliyesababisha lile tukio mpaka sasa hivi kulingana na mahakama, maamuzi ya mahakama pale Nigeria, yule jamaa amehukumiwa kunyongwa. Umeona? Lakini ni vitu ambavyo mtu asingetumia hasira, akatumia busara na hekima kuamua lile jambo kwa wakati ambao lilimkuta, angekuwa anaendelea na maisha yake kama kawaida. Unafikiri kwa mfano kama watu wameachana, huyu akaenda kwa, labda tuseme akaenda kwa familia yake huku, yani wameachana, mwanamke akaenda kwa familia yake kule, mwanaume akabaki pale, na wameachana kwa uhuru na kwa kufuata taratibu. Kila mtu sasa hivi anakuwa yuko hai, si ndio? Lakini kwa sababu kilichoamliwa kilikuwa ni maamuzi ya hasira, mwisho wa siku kinaleta matokeo ambayo sio mazuri. Wanasema kwenye Biblia, wanakuambia kwamba dhambi huzaa mauti. Yaani dhambi ikikomaa inazaa mauti. Kwa hiyo yani unapofanya kitu chochote kabla hujakiamua, fikiria kwanza kitakuwa na matokeo gani hapo baadaye. Kwa sababu watu wengi wanaamua kwa hasira, lakini baadaye yanayokuja kuwakuta wanajilaumu kwamba ningejua nisingefanya. Hivyo nafikiri kwa mfano kama kuua mtu sio kitu cha kawaida. Yaani ni kitu kigumu sana. Ndio maana unaona hata huyu jamaa wa Mwanza aliamua kujiua mwenyewe kwa sababu yani baadaye ukikaa baada ya kumaliza lile tu baada ya kumaliza, unajua kuua mtu kwa nchi tuseme kama hapa Tanzania, kuona mtu anamuua mtu sio kitu cha kawaida.
Damu ya mtu nzito.
Yaani ni ile hasira tu imekuja ghafla, amefanya tukio, lakini baada ya tukio majuto sasa yanaanza. Majuto, majuto juu ya majuto. Kwa hiyo kuamua wakati wa hasira si wakati sahihi.
Sawa, mimi nikushukuru sana bwana Anko G. Bwana mtazamaji wa Simamia TV, mimi ni Mwafrika. Kama hivyo umesikia uchambuzi mzuri kutoka kwa Anko G, mchambuzi wetu wa muda wote hapa ndani ya Simamia TV, ambapo amekuwa akitupa vitu ambavyo vingi sana, lakini amewasihi jamii hapa kuhusiana na swala zima la jinsi kuacha hizo hasira, kwa sababu hasira ameumbiwa binadamu, na kama binadamu una hasira, lakini vile vile umeumbwa jinsi ya kuweza kucontrol hasira zako, na ndio maana binadamu tumewekewa uwezo wa kuishi mahali popote, yani unaishi kutokana na mazingira. Sasa unapoona unaishi na kama umemchagua mpenzi wako labda Fatma, bi nani, labda Elizabeth au Joyce, hakikisha unakuwa naye vizuri. Kama ulimpenda wakati hujamchunguza vizuri, hujajua tabia zake, alafu umeamua kuwa naye kwa haraka haraka, wenyewe wanasema wengine mihemko, Wewe kubaliana nayo kwa sababu ulimpenda, labda kama uliangalia sura yake nzuri, ana shape nzuri, alafu baadaye unakuta matukio mengine inabidi umvumilie tu, ila kama mnashindana mnaachana tu. Uncle J amechambua vizuri hapa. Mimi siwezi kuongezea sana, naweza nikaharibu pilau, si unajua? Asante sana na endelea kutufuatilia.